Basi maybe niwajuze tu kwamba Nandy bana, kama itatokea hatuombei, lakini endapo itatokea amefariki, basi ajue tu kwamba hatozikwa mpaka atakapokuwa amelipa kile ambacho Mwijaku anamdai. Bana, huenda imekushtua kidogo hii hapa. So kesi ni story tu, lakini nikujuze tu kwamba Mwijaku amezungumza undani zaidi vile ambavyo atahakikisha Nandy analipa kwanza kile ambacho anatakiwa kulipa. Inawezekana unajiuliza pia hizi story zimetokea wapi, wanadaiana nini? Kama upo karibu pia na Hot Chamber, najua utakuwa unaelewa kitu gani ambacho Mwijaku anamdai Nandy, hizi story zimekaa vipi, kwa sababu nimewahi pia kuelezea undani wa madeni ya Nandy pamoja na Mwijaku, ambapo kuna time pia Mwijaku alilalamika mara baada ya kutujuza kwamba kuna time eti bwana Nandy aliwahi kumtuma Mwijaku aende akamchafue Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na akamwahidi pia kumlipa shilingi takriban milioni 2 hivi za KTZA Tanzania mara baada ya kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba akatambe kwamba Nandy bwana ni mkubwa kuliko Zuchu, anafanya mambo makubwa na nini, na kuhusiana pia na dili la ubalozi ambalo Nandy alilipata. Baadaye Zuchu akasema yeye hakulitaka eti kwa sababu ni dili lilikuwa linahusu mvinyo na yeye ni mtoto wa Kiislamu. Sasa hii sijui imekaa vipi wakati sisi Zuchu tunamwona kila siku kwenye mapati ambayo yako na mivinyo ya kutosha. Sasa haya bwana, sawa, tuendelee kusubiri basi kile ambacho Zuchu alikizungumza. Hilo hapo halijanileta leo. Hii ni story ambayo imewashtua watu wengi pia baada ya Mwijaku kusema Nandy bwana hatozikwa mpaka ahakikishe amelipa pesa yangu. Sasa kuna washikaji bwana si wakajua Nandy kavuta. Hizi story nyingine. Ukipita kwenye Instagram utakutana na hiyo title ambayo imeandikwa kwamba Nandy hazikwi mpaka hela yangu anipe. Kwa sababu kuna baadhi ya media ambazo zilikuwa zimeandika hiyo title tu hivyo, ikawa inawashtua watu na kuhisi kwamba na maana Nandy ndo basi tena imekuwaje, mbona alikuwa mzima juzi tu. Basi sawa bwana, ngoja nipite na hili hapa la Mwijaku. Baada ya hapo tutakuwa na ya kwetu sisi, mimi na wewe private kuyazungumza. Mtangazaji wa Clouds FM na Clouds TV anaitwa Mwijaku, kupitia exclusive interview aliyofanya na mwandishi wa habari. Kupitia mahojiano hayo, Mwijaku amefunguka mengi na kusema kwamba anamdai Nandy pesa mingi sana na kusema kwamba lazima alipwe, hata akifa yeye azikwi bila deni lake kulipwa. Neno kwa DC wa Instagram Mwijaku ni lipi la kwako mtazamaji, baada ya Mwijaku kuzungumza kauli hiyo hapo? Pesa ambazo amekuwa akimdai Nandy nimewahi kuzielezea hapa kupitia Hot Chamber, nimesema, na kama hukupata nafasi ya kunisikiliza basi itakuwa ngumu kwa upande wangu kusema nitairudia ile story, lakini nimewahi kuelezea undani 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 wa jambo hilo. Sasa bwana Mwijaku mwenyewe anajiita chawa msomi, amekuwa na mambo mengi ambayo anayafanya. Of course tunafahamu pia yuko na michongo yake mingi tu ikiwemo madili ya ubalozi na vitu kama hizo hapo. Lakini moja kati ya kazi kubwa pia ambayo Mwijaku amekuwa akiifanya, baadhi ya vitu kuna wasanii ambao wamekuwa wakimlipa wakimtumia yeye avifanye. Unajua ukiwa na hulka fulani hivi ambayo jamii imekuzoea nayo kwenye mitandao ya kijamii, kuna namna ambavyo pia inaweza kukuingizia pesa, kwa sababu kuna watu watataka kufanya vitu vyao kutumia mgongo wako, wakitaka wao waonekane kama sasa wewe mwenye hulka hiyo ndio umelifanya jambo hilo. So Mwijaku pia bwana amewahi kutana na hizi mambo hata kwa Nandy. Nafikiri ndio maana nimekuelezea pia kwa undani zaidi kile ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Nandy, na amekuwa akidai fedha zake kama vile ambavyo H Baba anamdai Harmonize haki yake mwenyewe, anasema kwa sababu walifanya pamoja ngoma na Awilo, nafikiri unaikumbuka vizuri, na baadaye akadai kwamba hakulipwa stahiki zake. Hiki ndio kitu ambacho pia anakifanya DC wa Instagram, akidai pesa zake kutoka kwa Nandy na akidai pia kwamba hatozikwa Nandy mpaka ahakikishe pesa yake imelipwa. Una lipi la kumshauri DC kwa sababu yuko very serious juu ya hiki ambacho anakifanya? Lakini pia Nandy, kama bwana unadaiwa, embu make sure that unafanya hivi. Mwijaku bwana anabaki na kilo bwena, kilo safi tu, maisha yazidi kuendelea na yaweze kwenda poa sana. Mtazamaji bwana, huyo hapo Mwijaku ni moja kati ya wana ambao wamekuwa wakiwafurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi tunafahamu kwamba jamaa amemove kutokea Konde Gang na sasa hivi anachokifanya hafagilii tena yale ambayo anayofanya Harmonize akidai kwamba yamemchosha. Sasa hivi anatoa elimu. Alisema pia nilimkataza kulewa, sasa hivi imekuwa ngumu kumkataza kutumia kijiti kwa sababu kijiti bwana ni kama jamaa imekuwa ngumu pia kukiacha, yani mjani. Sijui utakuwa unanielewa wewe. Wanangu we, imekaa vipi huko mtaani? Hot Chamber ina sound aje? Unaweza kuniambia pia kama ni East Africa unaitizama Hot Chamber sasa hivi, twende sawa. Kama ni nje ya East Africa pia Mimi na enjoy kwa kile ambacho wewe unakifanya. Endelea kuitizama hii hapa kazini wako, mimi naitwa Samba. See you next time.